Wabunge na maseneta wa muungano wa Jubilee walikongamana katika ikulu ya Nairobi kwa kikao na vinara wao Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto, na lililopewa kipaumbele ni shinikizo la mrengo wa upinzani Cord la kuandaliwa kwa kongamano la kitaifa kujadili masuala yanayoizonga nchi. Rais Kenyatta katika hotuba yake wakati wa maadhimisho ya madaraka siku ya Jumapili alionekana kulikumbatia wazo la kuandaliwa kwa kongamano hilo, lakini kwa masharti.
Sasa kale wapinzani wetu wamekubali pia kuungana na sisi, karibu muingie katika taratibu, tuende kazi, hakuna shida, tuende kazi.
Lakini leo msimamo umeonekana kugeuka, huku wabunge wa Jubilee wakimsisitizia Rais Kenyatta kuwa kongamano hilo iwapo litaandaliwa huenda likawa vigumu kulidhibiti, na wakaafikiana kuwa hakuna kongamano lolote litakaloandaliwa tarehe 7 mwezi ujao kama inavyoshinikizwa na wana Cord.
The national dialogue that our country needs will be done within the institutions that are created by the Constitution.
Rais Kenyatta katika kikao cha leo alisema vinara wa Cord Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Moses Wetangula wanakaribishwa ikulu kila wanapokuwa na swala la kitaifa la kushauriana naye. Kikao cha leo pia kikiwataka viongozi wa upinzani kutumia bunge la kitaifa na lile la seneti kuwasilisha masuala yanayohitaji ukarabati.
Those of us who are calling for dialogue around devolution, there is a House of Parliament dedicated to national discussion, debate, and legislation on devolution. That house is called Senate. And Cord is significantly represented in that house. So those who were in Uhuru Park can channel their views about devolution through Moses Wetangula and other people of Cord, from Cord who are in Senate and will process it there.
Hata hivyo, swala ambalo wabunge wa Jubilee walisema haliwezi kujadiliwa ni lile la kufurushwa kwa makamishna wa tume ya IEBC na wengine wapya kuteuliwa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Cord imeorodhesha kutimuliwa kwa Isaac Hassan na timu yake kama mojawapo wa masuala matano ya kitaifa ambayo sharti yapigwe msasa.
The roadmap to disband IEBC is well documented in the Constitution. The President and the government's role comes after Parliament has disposed of.
Na kuhusu mswada wa kumng'atua waziri wa ugatuzi Anne Waiguru, wabunge wa Jubilee waliafikiana kuwa swala hilo liwekwe pembeni.
The Jubilee Coalition as a family have urged our colleague, our member, the Honorable Linturi, to drop that motion. We have urged him to do that.
Hata hivyo, mbunge wa Igembe Kusini Mithika Linturi anayeiongoza ngoma ya kumtimua Waiguru amesisitiza kuwa hata uondoa mswada wake na kuwa atazidi kuupigia debe na liwe liwalo. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.